Sasa katika safari yetu ya mwisho ya hekima tuliona kwamba ndugu wa Yusufu wamekuja Misri kununua nafaka wakati wa njaa hii. Hawamtambui waziri mkuu wa Misri, ndugu yao, lakini Yusufu anawatambua na mara moja anaanza kujaribu tabia yao. Anachunguza ili kubaini mtazamo wao kuhusu baba yao Yakobo na dhamiri yao wenyewe walipomuuza kama mtumwa miaka 20 iliyopita. Sasa wakati Yusufu anawashutumu kuwa wapelelezi, wanajibu katika Mwanzo sura ya 42 hapa katika mstari wa 13. Sisi ni ndugu 12, watoto wa mwanaume mmoja katika nchi ya Kanaani. Na tazama, mdogo wetu yuko leo pamoja na baba yetu, na mmoja hayupo tena. Yusufu labda anafikiria, basi je, ni hivyo? Basi baada ya kuwashikilia kwa siku chache, Yusufu anawaruhusu ndugu zake 9 warudi nyumbani na maagizo ya kurudi Misri baadaye, sasa na ndugu yao mdogo Benyamini. Kisha katika mstari wa 27 watagundua kwamba pesa zao zote walizotumia kununua nafaka zimerudi wenye mifuko yao ya nafaka, na wanapata hofu. Sasa tutafanya nini? Basi wanatazama kwa macho na kupiga kelele kwa hofu. Tazama hapa katika mstari wa 28. Nini hiki ambacho Mungu ametutendea? Na maanisha, fikiria kuhusu hilo. Simeoni anashikiliwa kama mateka hadi watakaporudi Misri. Benyamini lazima arudishwe Misri au Simeoni atakaa jela hadi kufa. Na sasa inaonekana kama vizuri wameiba nafaka zote. Maisha yao yote sasa yako hatarini. Basi wakati ndugu wanamwambia baba yao kilichotokea, Yakobo anawashambulia hapa katika mstari wa 36. Umeniondolea watoto wangu. Yusufu hayupo tena na Simeoni hayupo tena, na sasa unataka kumchukua Benyamini. Mambo haya yote yamekuja dhidi yangu. Mambo haya yote yananiandama. Unajua, Yakobo amekuwa na nyakati za imani, lakini kwa sasa hana imani tena. Mazingira zitaweza kuzidi kujiamini kwake kwamba Mungu yuko katika udhibiti, na sitaki kumfanya kuwa mgumu sana. Nadhani sote tuko kama Yakobo. Moja ya makosa yanayojirudia tunapofanya ni kutafsiri matukio magumu ya maisha yetu kama kusema vizuri, Mungu hana haja. Maisha ni kama njia isiyo na mwelekeo. Tuko peke yetu. Mpendwa Yakobo yuko kwenye mzunguko, sio mwisho wa njia. Mungu anatumia hali hizi zote kumgeuza maisha yake kwa namna ambayo hawezi kufikiria. Angalia, Mungu tayari alikuwa ameahidi kumbariki Yakobo, si hivyo? Yuko kwenye mzunguko na Mungu anatumia hali hizi zote kumgeuza maisha yake kwa namna ambayo hawezi kufikiria. Angalia, Mungu tayari alikuwa ameahidi kumbariki Yakobo, si hivyo? Mpe mahitaji yake, mpe watoto, ongeza familia yake kuwa taifa kubwa, taifa ambalo Mwokozi wa ulimwengu atatokea. Hizi ni ahadi kubwa sana, na Mungu pia amekufanyia ahadi kubwa sana. Mungu amesema, sitakuacha kamwe wala kukutupa, Waibrania 13:5. Anakupatia ahadi ya kukuinua ukijinyenyekeza, ukitupa wasiwasi wako wote kwake, kwa sababu anakujali. Hiyo ni 1 Petro 5 mistari ya 6 ondoa 7. Hizo ni ahadi kubwa kwako na kwangu. Sasa tunapohamia sura ya 43 ya Mwanzo, njaa inazidi kuwa mbaya na nafaka ambayo wavulana hawa walipata kule Misri inakosekana. Yakobo tena anasisitiza kwamba wanawe warudi Misri na kununua nafaka zaidi. Lakini Yuda anajitokeza na kumkumbusha Yakobo kwamba hawawezi kurudi bila Benyamini au Simeoni. Atakufa katika gereza hilo la Kihindi. Yakobo anajikusanya hapa na kutoa kile ninachokiona kama tamko la kushangaza la imani katika mstari wa 13. Chukua ndugu yako na simama, nenda kwa yule mtu. Mungu Mwenyezi akupatie rehema mbele ya yule mtu, na apeleke ndugu yako mwingine na Benyamini. Lakini mimi nikifiwa na watoto wangu, nimefiwa. Kwa maneno mengine, iko mikononi mwa Mungu Mwenyezi. Hapa jina la Mungu kwa njia Yakobo anatumia ni El Shaddai, mtoa mahitaji mkubwa. Angalia, Yakobo amejikuta kwenye kona, lakini anajiaminisha hapa kumtegemea El Shaddai akisema ni Mungu wetu mkuu tu ndiye anaweza kututoa kwenye shida hii. Sasa wakati wana wa Yakobo wanaporudi Misri, sura ya 43 na mstari wa 16, tunaambiwa kwamba wanachukuliwa mara moja nyumbani kwa Yusufu na msimamizi wa Yusufu ambaye dhahiri alijua lugha ya Kiebrania. Ndugu walimweleza kwamba hawakuwa na wazo jinsi pesa zao zilivyorejea kwenye mifuko yao ya nafaka, na anawaambia wanaelewa waziwazi, wasiwe na hofu. Anawapa maji ya kuosha kutokana na safari yao ndefu, kwa sababu wanakwenda kula chakula cha jioni. Anawaambia usiku huo nyumbani kwa waziri mkuu. Siwezi kufikiria walikuwa wakifikiria nini sasa. Vichwa vyao vingekuwa vinazunguka. Yusufu anakuja nyumbani hapa na ndugu zake wanamnyenyekea. Lakini kisha Yusufu anapomwona ndugu yake mdogo Benyamini, Yusufu anashindwa kabisa. Angalia, huyu ni ndugu yake wa damu, mtoto pekee mwingine kutoka kwa mama yake Raheli. Na Yusufu anachoweza kusema ni, na inaonekana anazungumza na Benyamini kwa Kiebrania hapa katika mstari wa 29. Anasema, Mungu akuwe na neema mwanangu. Na kwa hivyo Yusufu anakimbia nje ya chumba ili kulia. Sasa kwa nini alie? Ningefikiri alikuwa ameshindwa na hasara ya miaka 20. Hakuwa amechagua Misri. Alikaa pale kwa sababu mahali fulani kati ya seli ya gereza na ofisi ya waziri mkuu, Mungu alikuwa amemfanya iwe wazi sana kwake. Yusufu, nilikuletea hapa. Hii ni mapenzi yangu kwa maisha yako, kuokoa familia yako, kuokoa taifa la baadaye la Israeli kutokana na njaa. Hii ni kumbusho nzuri kwamba mapenzi ya Mungu mara nyingi yanajumuisha ugumu, maumivu na machozi. Sawa, sura ya 44 inaanza na ndugu hawa wakijiandaa kurudi nyumbani na nafaka zaidi, lakini Yusufu ana jaribio moja zaidi akilini mwake. Anataka kujua kama wataacha Benyamini kama walivyomwacha yeye. Hivyo ana kikombe chake maalum cha fedha kimewekwa kwa siri ndani ya gunia la nafaka la Benyamini. Hapa katika mstari wa 6, mtumishi anawafikia na kuwawekea lawama za kuiba kikombe. Watakataa mashtaka hayo, hata watahakikisha kwamba mwizi auawe. Lakini kwa kutisha kwao, mstari wa 12 unasema, na kikombe kilipatikana katika gunia la Benyamini. Sasa badala ya kumwacha Benyamini nyuma na kukimbia kwa maisha yao, walirudi kwa Yusufu na Yuda anafanya ombi la rehema, na hii itadhihirisha kwamba mioyo yao imebadilika katika miaka hii mingi. Mstari wa 16 unasema, tutasema nini kwa bwana wangu? Tutazungumza nini? Au tunawezaje kujisafisha? Mungu ameona hatia ya watumishi wako. Anaendelea kumkumbusha Yusufu katika mstari wa 20, tuna baba mzee na ndugu mdogo, mtoto wa uzee wake. Ndugu yake amekufa na yeye peke yake ndiye aliyebaki kati ya watoto wa mama yake, na baba yake anampenda. Unagundua kwamba sasa hakuna wivu juu ya ndugu yao mdogo. Yuda anamsihi Yusufu hapa katika mstari wa 20, 33, tafadhali niache niwe mimi badala ya mvulana kama mtumwa wako, na mvulana arudi na ndugu zake. Na kwa ushahidi huu wa mwisho wa uaminifu na toba yao, dhamira zao zimefufuka. Yusufu anaanza kulia kwa sauti kubwa, kilio chake kinasikika katika jumba lote. Kisha anawashangaza ndugu zake hapa katika sura ya 45 na mstari wa 3 kwa kuwaambia, mimi ni Yusufu. Yusufu anaendelea kusema kwa ndugu zake hapa katika mstari wa 5, msijisumbue au kukasirika na nafsi zenu kwa sababu mliniuza hapa, maana Mungu alinituma mbele yenu ili kuokoa maisha. Mungu alinituma ili kuhifadhi kwa ajili yenu mabaki hapa duniani. Sikuwa ninyi mlionituma hapa, bali ni Mungu. Unajua nini? Mambo haya yote hayakuwa dhidi ya Yakobo. Walikuwa kwa ajili ya Yakobo na familia yake.
Ilichukua miaka 20 tu kuigundua. Unajua, najiuliza Mungu anafanya nini katika maisha yako? Sawa, huenda bado hujajua. Huenda kuna maswali yasiyo na majibu na majaribu yasiyoeleweka, lakini yeye ni El Shaddai, Mungu Mwenyezi, na ana mipango kwa ajili yako. Ana mipango na wewe. Amefanya ahadi kwako. Ana siku za usoni kwa ajili yako. Niwaambie wapendwa, kwamba labda kauli yako kubwa ya imani hivi sasa ni kwamba unaamini kwamba hajakuacha peke yako unaposubiri na kumtumaini Bwana. Sawa, hadi wakati mwingine, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.